Bana, inaweza ikachukua muda mrefu zaidi kwake Harmonize kuja kutimiza tena malengo yake kama alivyotimiza kwenye Single Again. Siku ya leo kupitia kipindi cha redio kinachorushwa live katika mji wa New York City, DJ anaitwa DJ Nori, moja kati ya ma DJ ambao ni wakubwa sana katika mji huu. Moja kati ya ma DJ ambao waga wanagonga ngoma za reggae kwa namna moja au nyingine. Katika siku ya leo amegonga ngoma ya kwake Harmonize, Single Again. Sasa hii ikiwa kama ishara bado ngoma hii inaishi katika masikio ya watu, na bado ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanikiwa kwenda international, yani kufika katika sehemu ambazo wakubwa basi wapo huko. Kufika ngoma yako kuweza kufika katika mji wa New York City ni kitu ambacho ni kigeni sana na ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwake Harmonize akiweza kutengeneza ngoma tatu kama hizi, basi itakuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa miaka mingine ijayo. Single Again mpaka kwa hivi sasa ni ilitoka mwaka 2023. Kwa hivi sasa ina zaidi ya miaka kadhaa. Je, ni kwamba ngoma hii ndo kwanza inaanza kuchangamka kwa mara nyingine tena, au ngoma hii ndo kwanza inaanza kuibuka kwa mara nyingine tena? Kwa sababu miaka kadhaa iliyopita ngoma hii iliweza kufanya vizuri, na kwa hivi sasa tena inaanza tena kuibuka kwa mara nyingine, ikiwa kama ishara kwamba mziki wa kwake Harmonize kwa mwaka huu anahitaji basi akirelease ngoma, basi arelease ngoma kwa kutumia akili kubwa sana ili iweze kufikia Single Again. Ni deni ambalo watu wengi bado wanamdai na ni deni ambalo Watanzania wengi zaidi basi wanatamani ngoma kama hiyo iweze kutoka kwa mara nyingine tena. Diamond Platnumz mambo kama haya kwake ni makubwa, kwake amekuwa akifanya kwa mara nyingi zaidi na anaweza kawa na ngoma nyingi ambazo ni international. Mfano ngoma kama Shu huwa mpaka sasa hivi bado inapigwa katika nchi mbalimbali. Koma Sava ndio usiseme, imezidi tena kutoboa anga vile inavyotakiwa. Je, Harmonize atapasua vipi tena anga kupitia ngoma nyingine ambazo ngoma hizi zinakuwa zinaishi kwa miaka mingi katika maisha ya watu? Kama Single Again imeweza kuishi kwa miaka takriban miaka miwili na inagongwa kama vile ngoma mpya kwa hivi sasa. DJ huyu amedhihirisha kwamba Afrika bado kuna vitu ambavyo ni vizuri na vitu hivi watu wengi bado wanavihitaji. New York City, sauti ya Harmonize imesikika kwa mara nyingine tena katika siku ya leo. Je, unadhani kwamba Harmonize ana deni kubwa kiasi gani kuweza basi kulitimiza ngoma zake zizidi kupigwa kama hivi ilivyopigwa Single Again kwa mara nyingine, au ndo kwanza ameshafanikiwa kupitia swala zima la muziki? Bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, dondosha comment yako hapo chini. Bye bye for now.